Yanga wambakisha Dickson Job apewa mkataba mnono. Imefahamika kuwa Yanga imefanikisha mpango wa kumbakisha beki wake tegemeo hivi sasa katika kikosi cha timu hiyo chini ya kocha Mtunisia Nasreddine Nabi ambaye ni Dickson Job. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu taarifa zienee za beki huyo kuwepo katika mazungumzo na klabu ya Al Ittihad ya nchini Misri. Ittihad hivi sasa inanolewa na aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Mserbia Zoran Maki aliyeusitisha mkataba wake wa miaka 2 mwanzoni mwa msimu huu kabla ya kutimka Septemba 22. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata gazeti la Sports Extra la Jumanne kutoka katika ndani ya kamati ya mashindano ya usajili ya klabu ya Yanga, pande zote mbili za uongozi wa timu hiyo na management ya beki huyo zimefikia mwafaka mzuri na kumpa mkataba mwaka mmoja. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa makubaliano yamefikia pazuri baada ya kuboreshewa baadhi ya mahitaji yake yaliyokuwa katika mkataba wake huo mpya aliyopewa. Aliongeza kuwa maboresho hayo yameshafanyika katika sehemu ya mshahara wake ukiwa mkubwa zaidi ya ule wa awali aliyokuwa anaupata. Na nukuu, Yanga na management ya Dickson Job ambayo inamsimamia kwa pamoja zimefikia mwafaka mzuri wa kukubaliana kuingia makubaliano ya kusaini mkataba mwaka mmoja. Makubaliano hayo ni mazuri yenye maslahi makubwa kwa mchezaji huyo baada ya kuomba kuboreshewa baadhi ya mahitaji yake katika mkataba huo mpya. Kati ya maboresho hayo ni mshahara atakaopata katika kila mwezi kwa kipindi ambacho atakuwepo Yanga, na hiyo ni baada ya kupata taarifa kuhitaji baadhi ya klabu kutoka nje ya nchi kumuhitaji, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumza hilo kwa usajili na kusema kuwa hatutakubali kumwachia mchezaji yeyote mkubwa kuondoka katika timu yetu. Kama yalivyokuwa malengo yetu hivi sasa ni kuhakikisha tunatengeneza timu bora na imara katika ukanda wa Afrika, hivyo kila mchezaji muhimu tegemeo hataondoka ndani ya klabu ya Yanga, alisema Engineer Hersi Said.